Hapa ni Karume, Dar es Salaam. Kulikuwa kuna kivumbi leo, wana Simba Sports Club walikuwa na uzinduzi wa tawi jipya, tawi la Karume Unstoppable. Wamejikusanya na kuandaa kitu cha mno ama kitu kizuri. Wanasimba ni wengi hii leo, lakini hii leo ni siku nzuri kwa sababu wametambulisha nyanda raia kutokea Brazil kwa jina Jefferson Luiz tayari amejiunga na wanamsimbazi. Wanasimba wenyewe wanazungumza nini? Ni muda kusikia wanasimba wanasemaje kuhusiana na nyanda kutoka Brazil Luiz. Lakini pia kunaye Konde Boy, hapo jana alitambulishwa Luis Jose Miquissone Konde Boy. Wao wenyewe wanazungumza nini? Karibu tuwasikie wanasimba, hasa hasa hawa ambao wamezindua tawi lao la Karume Unstoppable. Mimi naitwa mtaalamu Jaji Aziza Ali Shentembo, niite Jado. Nipo na Bruno Kalolela nyuma ya kamera hii, na wanaotupa nguvu ni Bopak Latest Movies and Series, wanaziuza movie pamoja na series kali. Kwa Dar es Salaam ni Sinza madukani, lakini pia Kinondoni studio, Mwanza na Dodoma pia unawapata, bila kuwasahau K4 Security, mabingwa ulinzi ulio bora na uliotukuka. Huduma bora ya ulinzi 24/7 unaipata kutoka kwao. Instagram ni @K4Security. Lakini vipi kuhusu wasafirishaji mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania? Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Karibu tuzungumze na wana Simba wenyewe wanasemaje. Tumeliona nyanda kaka, kwema?
Safi kaka.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru
Nataka nikuonyeshe hili nyanda, umeliona hili?
Nimeliona kaka.
Umeona bwana, anaitwa Jefferson Luiz.
Nimemwona Jefferson Luiz. Ni nyanda mzuri.
Umechukua kitu bwana kutoka Tanzania mpaka Brazil. Wana Simba mna sifa.
Sifa tuna na sio sifa tu, hadi uwezo, nguvu ya viongozi, wanachama na kila kitu. Maana kumtoa Jefferson Luiz kutoka Brazil sio jambo dogo shehe. Tumevuka nchi nyingi sana mpaka tunafika huko, sio jambo dogo.
Ni kweli.
Uongozi umefanya kazi kubwa sana. Alafu Jefferson Luiz anatoka nchi ambayo kubwa duniani, nchi ambayo imevaliwa vipaji vya mpira. Maana kuzungumzia mpira
wanasema umeanzia Brazil.
Umeanzia Brazil. Kwa hiyo Simba wamepaa nchi kibao mpaka nchi Brazil wametuletea mbadala wa Aishi Manula. Maana sasa hivi Manula ana majeruhi kidogo. Kwa hiyo naamini atakuja kulikava nafasi ya Manula kwa uwezo wake.
Jefferson Luiz unamtegemea kumuona kwenye kiwango cha namna gani? Tunajua ligi yetu hii kama hauna uzoefu wa kiasi hicho pengine ukashindwa kutimiza kile ambacho watu wanategemea kukiona kutoka kwako. Una imani na Jefferson anaweza kutimiza kwa asilimia ngapi msimu unaokuja?
Mimi na naye kwa asilimia 99. Yaani pointi moja tunamkataa, Kasoro moja tunampa asilimia 99.
Kasoro moja.
Anakuja kuperform ndani ya Simba.
Au kwa sababu kocha wenu naye Brazil Robertinho?
Hilo ndo sababu. Alafu yule Jefferson Luiz sio kwamba kaja yeye kama yeye. Hapana. Ile ni taarifa kutoka kwa mwalimu. Amekaa na viongozi, amewambia kwamba anamhitaji golikipa kutoka sehemu fulani anaitwa Jefferson Luiz. Kwa viongozi wamepambana, wamepasuka na sio kazi ndogo, wamepasuka, pesa nyingi imetoka kwa Jefferson Luiz. Tushukuru, anakuja kuonesha uwezo.
Picha yake umeiona, lakini Ukiangalia picha ina tafsiri nini?
Picha yake nimeiona. Hii picha hii. Hii picha namkumbuka golikipa mmoja alikuwa Manchester United miaka ya nyuma, anaitwa Peter Schmeichel, kama unamjua Kipindi hicho cha nyuma anaitwa Peter Schmeichel.
kipindi hicho. Sawa bwana.
Golikipa mmoja wa nani wa Bayern Munich. Wa Bayern Munich anaitwa
Kakutoka.
Kanitoka kidogo.
Kakutoka
kidogo, kanitoka kidogo.
Sawa bwana, mimi sina mengi. Kama wewe mwenyewe uwezo wake umekiri kwamba ni asilimia 99, mimi ni nani bwana?
Lazima ukubali kwa sababu kama viongozi hawajamsajili alikuwa anazungumzwa sana kwamba atakuja golikipa Brazil ama kuna golikipa mwingine alikuwa anazungumzwa Mkameruni. Kwa viongozi wa Brazil wameona afuate kauli ya mwalimu. Mwalimu anamtaka Brazil. Wameenda kuchukua Brazil, inshallah mimi nampa asilimia 99. Atakuja kufanya vizuri zaidi ya Aishi Manula.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Wewe niambie mama.
Mambo yanasemaje?
Fresh kama kawaida.
Wanasema unyama ni mwingi?
Unyama ni mwingi kabisa kabisa kabisa.
Mapema sana Karume mmekusha zindua tawi lenu Unstoppable. Na nyie ni kwamba hamna wa kuwazuia maana yake, si ndio?
Unajua kifupi au kwa sababu gani? Wote ndio maana kaitwa Simba ni nguvu moja. Mimi nimekuja hapa kama mwanachama wa Simba na mpira tawi na maendeleo. Kwa hiyo unajua wote ni nguvu.
Napeana nguvu.
Nawaambia kwa sababu wenzetu wanafanya leo na sisi inabidi tufanyeje? Tutokee kwa hapa kampani. Ndio maana nguvu moja.
Kumbe ndio maana nguvu moja, akifanya mwenzako naye unamuunga mkono.
Ya, kitu kama hicho.
Oh, umemwona Luis Jose Miquissone Konde Boy?
Babu, unajua siku zote kitu ambacho kinafanywa, sawa, kila kitu unachofanya, kila kitu ni hela. Sawa, mpira ni pesa. Baba pale pesa ipo.
Alfedha.
Pesa ipo.
Pesa ipo, sio mbambamba, pesa ipo. Sisi hatuna mbambamba safari hii, pesa ipo, ndio maana tumemrudisha yule bwana. Sawa, hatuna nini mbambamba. Sasa hivi mambo ya mbambamba yamefanyaje? Yameisha. Kitu kinachotakika sasa hivi ni fedha. Fedha ipo. Kitendo cha kumrudisha Luis Miquissone kaka sio jambo dogo.
Unaamini mpira utakuwepo? Kwa sababu kidogo kule alikwenda mambo alikuwa si mambo.
Mpira utakuwepo kwa sababu kama ukiwa mchezaji, ukiwa unafanya kazi yoyote, lazima ulinde kipaji chako. Yule bwana na imani kipaji kipo na mpira utaendelea vile vile. Kwa sababu wenzetu ukiwaangalia kule, sawa, wenzetu ukiwaangalia kule, unajua wenzetu kule mbele wana kitu kama ubaguzi. Sawa. Yule bwana sio kama kakosa kucheza. Kule kitu kimetokea kama ubaguzi. Lakini Luis Miquissone bado karudi nyumbani.
Karudia nyumbani.
Umeona? Kwa hiyo amerudi nyumbani, tunategemea mazuri kutoka kwake. Na imani bado atakuwa Luis Miquissone yule yule tunamjua sisi. Umeona? Kwa hiyo mpira ndio ulivyo. Kwa hiyo amerudi nyumbani, ndio sisi tukampokea. Kaka, hela ipo.
Na msimu ujao umeenda kukiwasha.
Na baka safari hii. Kwa hiyo kuna nani atakayetushika kaka? Wewe mwenyewe ukitaka kuangalia tu, ukitaka kuangalia swala dogo tu, angalia jana ilikuwaje. Mimi niko pale nafanya kiko gerezani pale. Lakini toka ukiangalia siku za nani za Yanga kama inavyofanyaga, tuko pale tunaona shamla shamla. Kaka, jana kumepoa. Tumevunja kivipi? Simba imetangaza jezi juzi Ijumaa.
Swala ya kibegi hapo.
Ehe, tumetangaza jezi Ijumaa. Tunajua kwa vyovyote Ijumaa ile inakwambia hivi, ile siku inatangaza, zile siku inatangazwa jezi. Wanajua kabisa mabwana kesho jezi watazivaa. Sawa. Kwa hiyo tulivyotangaza jezi na sisi tukasema ngoja tuwaoneshe. Tukatangaza jezi saa 1 ile, ukienda Sunderland wapi maduka yamejaa. Kwa hiyo na leo ile siku kesho yake akabidi na sisi tunazivaa. Kaka, ukipita gerezani pale utafikiri kama ndio tuonyeshe sherehe sisi. Utafikiri sisi ni nyekundu kaka, hawapo.
Ni nyekundu tu. Bwana sawa, mimi nikushukuru. Na hapa yupo huyu kijana alikuwa anaimba nyimbo za Simba zile.
Asante sana kaka.
Ndio.
Wakati hapa tawi linazinduliwa, wewe ulikuwa unapiga nyimbo zile za Simba. Hem tupe kidogo bana. Maana wanasema wasanii hamna kujiandaa.
Simba bingwa, Simba wanatamani mpira uishe, akiingia Chama hapa Baleke mbele Onana, hapo bado ngoma, hapo kati hapa pitiki, mbona balaa, hawa mapacha Chimaloni na Inonga.
Kumbe Chimaloni na Inonga ni mapacha.
Anamaanisha namba anazocheza zile
Ni pale wametaba na kila mmoja ana virasta pale.
ana vilasta vyake. Kwa hiyo kwa mfano balaa lipo kama mkubwa, yani balaa lipo ukiangalia kuanzia wachezaji, mashabiki, viongozi mpaka wasanii wa Simba, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wasanii wengi wamehama kwa tetemeko dogo la mwaka jana.
Unajua mna balaa msimu ujao. Kama kuna upepo umewapeleka upande wa pili.
Ule ni upepo wa kisulisuli umewapeleka kule kidogo, lakini msimu huu atarudi mmoja mmoja alosaliti Chama. Sikudanganye, watarudi. Watarudi. Kwa sababu tuna wasanii ambao tunajua hao ni dam dam Simba lialia. Ukimweka Abdukiba, ukimweka Tundamani, ukimweka Meja Kunta, bila kumsahau kaka wangu Wozwe.
Whozu.
Mario alikuwa ndio hivyo, lakini tuseme upepo umemvuta bahati mbaya, lakini wote wale ni mnyama.
Na mimi watarejea.
Watarejea kabisa kamkubwa.
Bwana sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante kabisa.
Hawa ni wanachama lakini pia wapenzi wa Simba Sports Club. Wote hawa wamekuja hapa kwa ajili ya kuanikiza ama kusindikiza uzinduaji wa tawi jipya la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hapa ni Karume, Dar es Salaam, na tawi linaitwa Karume Unstoppable. Wana Simba wana shughuli yao hii leo, na wote wakieleza na wakitamba kuhusiana na usajili ambao timu yao imefanya kuelekea msimu ujao wa mashindano. Sisi tupo hapa kukuelezea na kukuletea ambacho kinaendelea. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado. Bruno Kalolele yupo nyuma ya kamera hii, na nguvu kubwa tunapewa na Ujiji Broadcast Academy. Hiki ni chuo ambacho kinatoa mafunzo ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Kinapatikana Kigoma mjini. Fomu za kujiunga ni pale pale chuoni Kigoma mjini, lakini pia shirika la nyumba la taifa NHC chumba namba 3, bila kuwasahau Mpenja Baba Shop. Weka nywele zako sop sop ukipata huduma ya Mpenja Baba Shop. Hadi wakati mwingine, kwaheri.